Leo nikikuuliza, je, ni kitu gani ambacho hukipendi kwa mpenzi wako? Inawezekana utaniambia vitu vingi sana. Na nikikwambia nini ambacho unakipenda, inawezekana visifike 10 ambavyo unavipenda kwa mpenzi wako. Basi karibu sana siku ya leo, tufungue kurasa nikusimulie mwanamke ambaye aliachana na mpenzi wake kisa kuvaa nguo ya ndani. Huu ni mkasa ambao unavutia, unasisimua sana ukiutafakari, lakini leo tutapata funzo kubwa sana. Mi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Karibu sana. Kama unahitaji kutangaza nasi, wasiliana na mimi kupitia nambari ya simu 06 72 30 80 60. Basi siku moja mida ya saa 2 usiku, usiku umeingia, kagiza kameingia, mwanamke aliyekuwa anafahamika kama Nancy. Ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, na hiyo siku alitamani sana atoke out yeye na mpenzi wake, kwa sababu ni siku ambayo waliipangilia kwamba mwanamke atatoka na mpenzi wake out ili akafurahie, akaenjoy, akasherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa anaupokea mwaka mwingine wa mafanikio. Basi siku hiyo mwanamke alienda akanunua gauni lake zuri, gauni ambalo linapendeza sana. Lakini hilo gauni, mfumo wake ama mshono wake ulivyoshonwa, ilikuwa mtu hatakiwi kuvaa bra, kwa sababu hilo gauni nyuma huku liko wazi, kwa hiyo mtu akilivaa havai brazia. Wao wanawake wanaita fashion. Basi mwanamke alilipenda sana lile gauni na akaenda kwa mpenzi wake kwamba mpenzi wangu, sasa nipo tayari, tunaweza tukatoka. Jamaa alikuwa ni mtu ambaye anamcontrol sana mchumba wake. Akamwambia, imekuwaje umevaa hilo gauni? Hilo gauni unalivaa unaenda wapi? Unaenda na nani? Hakikisha kama unavaa hilo gauni hautoki na mimi na hauruhusiwi kutoka humu ndani. Mwanamke akamtizama jamaa akamwambia, hapana mpenzi wangu, hili gauni ambalo unaliona ndivyo lilivyoshonwa na fasheni yake ni kwamba mtu havai brazia ama mtu havai bra kwa sababu nyuma lipo wazi. Nikivaa bra si nitakuwa kichekesho? Jamaa akasema hapana, nenda kabadilishe gauni. Mwanamke akasema hapana, hili gauni ndo nitalivaa, kama hautohitaji kutoka na mimi basi nitatoka mwenyewe. Jamaa akakasirika sana. Alikuwa ni mtu ambaye anamcontrol sana mpenzi wake, sio mke wake, alikuwa ni mchumba wake tu. Wamedumu takriban miaka 2 katika mapenzi yao. Basi malengo ilikuwa ni siku moja waje kuoana wawe mke na mume. Jamaa akakasirika sana, akamtia bonge la kibao mpenzi wake kwamba kwa nini haunisikilizi? Mwanamke akaumia sana, akasikitika sana tena sana. Akamwambia unanipiga? Okay, sawa, fine. Kama umenipiga, kama umeamua kunipiga, mi naondoka. Siwezi nikaishi na mwanaume ambaye ananipiga, siwezi kuishi na mwanaume ambaye ananicontrol, mwanaume ambaye kila kitu ambacho anakitaka ndicho nikifanye. Sina uhuru, haya mapenzi gani? Basi binti akawa anatoka nje, ana mawazo, amekasirika. Siku yake ya kumbukizi ya kuzaliwa amevurugwa. Sasa akawa amekasirika, anatoka nje anakimbia, lakini kwa bahati mbaya, akiwa ni binti ambaye ana mawazo mengi, katika kukimbia akawa anavuka barabara bila kuangalia huku na kule. Kuna gari lilikuwa linakuja, likaenda likampushi binti akaanguka chini. Ikatokea ajali ambayo ikampelekea binti huyo kupoteza fahamu. Yule ambaye alimpushi, alimpushi kidogo sana, sema mwanamke alianguka vibaya hadi akazimia. Basi jamaa aliyempushi akamuokota mwanamke huyo akamweka kwenye gari na akamkimbiza hospitalini. Ndani ya masaa kadhaa mwanamke akashtuka. Aliposhtuka akamkuta yule jamaa ambaye alimgonga na amempeleka hospitali. Mwanamke akauliza, niko wapi na wewe ni nani? Jamaa akajieleza akasema, mimi ndiye ambaye nimekugonga katika gari na nimekuleta hapa hospitali. Kwa hiyo usipaniki, relax, ngoja daktari aje atupe majibu. Ndani ya sekunde chache kweli daktari akawa anakuja, akamwambia happy birthday. Yule mwanamke akasema thanks, nashukuru sana. Daktari alichomwambia ni kwamba pole, lakini ni siku ya furaha sana kwako, sio siku mbaya, kwa sababu umepata michubuko kidogo sana, mifupa ipo sawa, kila kitu kipo sawa. Kwa hiyo kuanzia sasa unaweza ukatoka na ukatembea. Ilikuwa ni michubuko kidogo sana, kwa hiyo haijawa ajali kubwa ambayo imekuathiri. Wewe upo sawa na nenda kaendelee kusherehekea birthday yako. Lakini nimempigia simu mchumba wako, nimemwambia upo hapa, kwa hiyo yupo nje anahitaji kukuona. Mwanamke alikuwa amekasirika sana, akamwambia yule jamaa ambaye alimgonga, akamwambia tafadhali naomba unisaidie niondoke hapa.
Sitaki kuonana na huyu boyfriend wangu kwa sababu yeye ndiye chanzo cha matatizo, yeye ndiye sababu ya mimi kugongwa. Inawezekana ningepoteza maisha kwa sababu yake. Basi Nancy akachukuliwa na huyu mtu aliyemgonga, wakatoka nje na jamaa akaenda naye hadi katika nyumba yake. Jamaa alikuwa kiukweli ni mtu ambaye ameenda hewani, ana muonekano mzuri, muonekano ambao wanawake wengi wanaupenda. Jamaa akamchukua mwanamke huyu Nancy hadi katika apartment yake, akaingia naye ndani, akamfariji, akamweka katika kochi apumzike. Lakini kabla siku haijaisha, akachukua mshumaa, akamfuata yule mwanamke, akamwambia Nancy, leo ni kumbukizi ya kuzaliwa kwako, kwa hiyo kabla siku haijaisha, wacha tuzime mshumaa tusherekee siku yako ya kuzaliwa. Nancy alijiona ni mtu ambaye ana faraja sana, alijiona ni mtu aliyebarikiwa. Ametoka kwa mpenzi wake, alikuwa anamnyanyasa, anamzabua, lakini akakutana na msamaria mwema aliyemgonga na kumwokota. Jamaa alikuwa yuko so very romantic, yani alikuwa yuko romantic sana. Kama we ni jamaa, nikupe uchawi mmoja tu kwenye mapenzi. Hakuna uchawi wowote ule kwamba kuna madawa, kwamba kuna nini. Bro, ukiwa romantic mwanamke wako hakuachi. Niamini mimi. Basi mwanamke huyu Nancy akajikuta anavutiwa sana na jamaa. Jamaa alikuwa yuko romantic sana kwa Nancy, alikuwa anambembeleza sana muda wote, anambembeleza. Wanawake wanapenda sana kubembelezwa. Nancy akawa anafarijika sana, akajikuta anampenda sana huyu jamaa. Baadaye katika kupiga story wakajikuta wamepitiwa na wamelala katika kochi hapo hapo. Nancy anaamka asubuhi, anakurupuka, anamkuta jamaa yupo naye, akasema, "Oh, I'm so sorry, naomba unisamee, sikupanga mimi na wewe tulale hapa." Jamaa akamwambia, usijali, bila shaka kuwa huru, mimi nipo kwa ajili yako, nitahakikisha mpaka unakuwa salama. Wakaangaliana, macho yao yakamechi, wakajikuta wanaingia katika hisia kubwa sana za kimapenzi bila hata kutakana. Mimi na imani ishawahi kukutokea. Kuna mtu mkatizamana sana, kuna mtu hata mkashikana, mkajikuta tu mmedeti. Basi si mbali sana kwa Nancy na huyu jamaa, wakajikuta ni watu ambao wameingia katika hisia, katika dimbwi la hisia za kimapenzi bila hata kutongozana. Hisia zao zikamechi, wakajikuta tayari wako pamoja na hisia zao zinawaruhusu waingie katika mahusiano. Tayari wakaanza kujikuta wanazungumzia mahusiano, na kitu ambacho alikizungumza Nancy akasema, kwa sasa itakuwa ni ngumu sana kwa sababu mimi na mchumba wangu bado hatujaachana. Kwa hiyo mimi na mchumba wangu nikiachana ndo naweza nikawa na wewe. Nancy ikabidi amwambie jamaa, basi bila shaka wacha niende kwa mchumba wangu nikachukue vitu vyangu nije niishi na wewe. Lakini itakuwa ni ngumu sana kwa sababu yule mwanaume ni mtu wa vurugu sana. Basi jamaa akasema, usijali, mimi nitakusindikiza. Nancy akamwona huyu jamaa mbona ni mtu wa kipekee sana, mbona ananijali sana. Basi akazidisha upendo na akajikuta anahamisha upendo na furaha kutoka kwa jamaa yake wa kwanza na anampatia huyu mtu aliyemgonga na gari. Basi huyu jamaa akamsindikiza Nancy hadi kwa mchumba wake, lakini yeye akabaki nje. Nancy moja kwa moja akaingia hadi ndani ili achukue vitu vyake. Anavyoingia ndani akakuta ndani kuna tafrija bana, ndani kuna sherehe, watu wanasherekea, watu wanashangilia. Kumbe jamaa alifanya surprise. Lengo ilikuwa ni kumvisha pete Nancy. Nancy atakaporudi amvishe pete na amuoe. Basi walikuwepo wazazi wa Nancy, dada zake Nancy, wote walikuwa wanamsubiri Nancy ili iwe surprise. Nancy alivyofika akashangaa, akauliza nini ambacho kinaendelea. Jamaa yake akamwambia, leo ni siku muhimu sana kwako, jana ilikuwa ni siku ya kuzaliwa kwako, ilitakiwa event hii tuifanye jana, lakini kwa sababu jana ilishindikana, basi leo nimeiandaa nyumbani, mimi na familia yako tupo hapa, nahitaji nikuvishe pete. Nancy, upo tayari kuolewa na mimi? Nancy akakaa kimya kwa muda. Wazazi wake wakamwambia, Nancy, kubali mwanangu, miaka 2 upo na mwenzako na imani mmejuana vizuri, mnapendana sana na wote mnahitaji kutengeneza familia. Nancy, watu walitarajia atasema nipo tayari kuolewa na wewe Drake, lakini baadaye Nancy akasema hapana, sipo tayari. Jana umenipiga, mimi nimetoka nje, nimegongwa na gari, ulitaka kuhatarisha maisha yangu, inawezekana ningepoteza maisha. Wewe ni mwanaume ambaye unanipiga, sipo tayari kuolewa na mwanaume ambaye ananipiga, mwanaume ambaye yupo tayari kuvunja hata mifupa yangu, mwanaume ambaye haoni thamani ya mwanamke wake, mwanaume ambaye anamnyanyasa mpenzi wake, Mwanaume ambaye anamcontrol mpenzi wake hadi katika mavazi ni kitu kigumu sana hicho. Kama umenikuta mimi na mavazi yangu, kama haukunipenda ungeniacha. Kama umenipenda basi nipende na mavazi yangu, nipende na tabia zangu. Hayo ndiyo mapenzi ambayo yanazungumziwa. Ukipenda ua penda na boga lake, ukilipenda boga lipende na hilo ua lake. Basi wazazi baada ya kupata hiyo story kwamba mtoto wao anapigwa, wakakasirika sana. Akaanza sister mtu akakasirika, akavua kiklauni akampa kibao yule jamaa, lakini mama mkwe pia akamtia bonge la kofi jamaa. Na alichokizungumza ni kwamba katika mapenzi furaha pekee ni upendo, furaha pekee ni uhuru. Basi palipo na mapenzi pana uhuru, palipo na mapenzi pana upendo. Hizo ndizo nguzo za mapenzi, hizo ndizo nguzo za upendo bro. Ukiyafanya hayo mwanamke hawezi kukuacha abadan. Mi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media, na imani leo kuna funzo kubwa umelipata. Kama kuna kitu umekipata kupitia makala hii, niachie maoni yako hapo chini katika box la comment, niambie umejifunza nini leo katika makala yetu nzuri. Mimi nakupenda sana, niseme bye bye, tukutane hapo kesho katika makala zingine. Tunakupenda sana, siku njema iwe nawe.